Kwa hivyo pale sasa ukimtafuta Mtume Muhammad sallam amekufundisha vipi, ndio utajua kumbe ametufundisha jambo fulani ni ibada, jambo fulani ni ibada, twende hivi katika ibada hii. Na kila ibada akakufundisha namna ya kuitekeleza. Hakuna ibada katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala imekuja hivi hivi hatukufundishwa namna ya kuitekeleza. Kwa mfano ibada ya swala, Mtume sallam atuambia sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona mimi nikiswali. Kwa tuisoma ile swala tujua ameswali vipi. Ukija katika upande wa haji, litakhudhu anni manasikakum, Mtume sallam akasema chukueni kutoka kwangu mimi matendo yenu ya hija. Wewe angalia haji, Mtume sallam afanya haji ngapi? Moja pekee yake katika maisha yake. Akatufundisha namna ya kufanya hija moja tu. Sasa ile hija aliyofanya Mtume sallam, kila saa akiwaambia masahaba niangalieni mimi ninavyofanya na nyinyi mfanye hivyo, mpaka akawa afanya hija yake juu ya nini? Juu ya ngamia. Kwa nini? Ili wamuone Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mpaka tawaf, Mtume sallallahu afanya tawaf akiwa juu ya ngamia, juu ya ngamia afanya tawaf. Kwa nini? Ili masahaba wamuone, wamuige katika kile anachokifanya alayhi salatu wassalam. Bwana yuwaja leo mtu bwana apiga matari siku ya Arafa jamaa. Watu kwetu wana kazi kweli kweli bwana. Siku ya Arafa jamaa, watu wamuomba Allah dua. Wewe kwenye khema lako bingida dingiba. Vipi wewe? Hija ya Mtume sana hiji moja tu, hiyo yako hiyo ya matwari hii hakuna. Wachana na mambo hayo. Alafu tena ikifika ile time ya lunch, ile Arafa pale ndio utaona vituko. Si ngoma yapigwa, kisha wale jamaa wacheza dingi dingi. Ukiona wale watu wa West Africa wale, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, wakatika kweli kweli. Alafu miji kubwa wajua, mashallah, ile mijitu ikikatika vile sasa washindwa, ncheke, nlie, niwasikitikie, niwaone, lakini watu ndio wanafanya. Jamani, kwani hija ya Mtume sallam hamuijui nyinyi? Nyi kila kitu ngoma tu. Na haswa sisi upande huko wa Afrika huko, yale mambo yetu yale ya utamaduni yale ambayo ni ya makosa, tunataka kuyapeleka pia kule. Unaona? Tuwapeleka kule. Watu wafanya mabiashara, watu wafanya mambo ya technology, unaona? Sisi tumbakishwa na jigoma tu, tupiga ngoma tu, ngoma. Yaani sisi ngoma, kila kitu chetu ngoma. Mpaka imepelekwa kwenye ibada ya hija. Wewe amini usiamini, siku ya Arafa kuna watu katika mahema yao wapiga matwari. Hata hawa kwetu, msifikirie nasema watu West Africa sio watu wapi. Hapa hawa kwetu makhurafi hao. Kuna watu wanaokwenda kule kisha wakafanya mambo hayo. Jamani, dini yatoka kupitia kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tusiongeze, tuache vile vile.